Wametoa sura za kazi.
Saa 12 juu ya alama ni siku nyingine ambapo tunakutana katika kipindi chetu Kenya Yaamua. Tupo hapa Fairmont The Norfolk, hoteli ambayo iko katika jiji la Nairobi. Kumbuka ni kipindi ambacho kinazungumza na kujadili masuala yanayofungamana na siasa, na wahusika ni wanasiasa na wengine si wanasiasa, lakini ni wanasiasa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu siasa zinamgusa mwanasiasa na asiyekuwa mwanasiasa. Karibu tena, iwapo na maoni, mchango au vinginevyo, unaweza kushirikiana nasi katika kipindi hiki kupitia mitandao ya kijamii na vilevile YouTube KBC Channel 1 ama at KBC Channel 1, vilevile at Harith's Tweet katika Twitter, tujue maoni yako ni yapi. Leo tunazungumzia masuala ambayo yanaonekana kugonga vichwa vya habari tangu kampeni zianze, na bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunalijadili, swala linalomhusu mwanamke au jinsia ya kike katika siasa. Jinsia ya kike katika siasa, ni ipi nafasi ya mwanamke katika siasa? Kwa hiyo karibu rasmi katika kipindi chetu siku hii ya leo, siku ya Jumapili. Kumbuka ni kila siku ya Jumapili saa 12 hadi saa 1 usiku. Nao wageni wangu hapa ambao bila shaka tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana na masuala haya, sitaki kuwazungumzia, wapo hapa, watajitambulisha wenyewe. Tutaanza na upande ule ambaye tumekaa naye, tunaangaliana macho kwa uso.
Mi naitwa Asha Jafar. Nimekuja kuzungumzia masuala ya kijinsia yeah, Kenya.
Na Asha bila shaka pia ni mwanahabari kwa njia moja au nyingine na ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia. Kwa hiyo wapo ndio mwanzo unamuona umjue ni mhusika na mdau katika masuala haya. Naam.
Shukrani Harith. Samahani, naitwa Rueben Ndiala, mhandisi kwa kikazi. Kwa shughuli zingine pia mimi ni Secretary General wa Labour Party of Kenya, na upande mwingine pia mimi ni mwaniaji kiti wa Parliament ya Mathare,
Eneo bunge la Mathare.
Eneo bunge la Mathare.
Karibu sana, naona umevaa kofia nyingi.
Asante.
Asante sana. Naam, na aliyekuwa ama ambaye yupo karibu yangu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Wabosha Kamata. Mimi kwetu ni Taita Taveta, upande wa Sagala, na vile nimesema sisi ni minority tribe. Sawa sawa. Mimi ni nafanya kazi za kijamii huko nyumbani. Sana sana niko na CBO inaitwa Kwa Elasere, na kwa sasa nawania kiti cha MCA cha huko Sagala kwetu.
Naam, ndio kama hivyo. Sagala kwa maana ya moja kati ya lugha nafikiri ni kukaa. Kwa hiyo tumekaa naye leo na bila shaka jina lake ni Kamata, tutaona ni yapi atayakamata na ni yapi yote atayakamata kutoka eneo hili, tukiwa na Rueben na vile vile Asha tunazungumzia hili swala la nafasi ya mwanamke katika jamii. Kabla tuanze na swala hilo, kwanza kuna kampeni ambazo zimekuwa zikiendelezwa, hususan leo kumekuwa na kikao na wanahabari inaitwa kikao chenyewe kinazungumzia the Red Card Campaign, kampeni ya kadi nyekundu. Kuna baadhi ya makundi ya kijamii na wanaharakati wamejitokeza, wanasema baadhi ya wagombea wa nyadhifa, natumai nyinyi sio wamoja kati ya wale wao katika kundi hilo, wamepewa kadi nyekundu kwa maana hawafai kuwania viti vya ubunge, ugavana na viti vinginevyo ambavyo wanataka kuwania kutokana na mienendo yao, hususan masuala ya maadili. Asha, sijui unalizungumzia vipi swala hili?
Naona ni vizuri kwa kuwa hizi shirika ambazo zimepatiwa hizi kazi za kuangalia ni nani anafaa kuwania kiti ya ubunge, kiti ya MCA na kiti ya governor ama hizi senator, wanaangalia hizo inaitwaje, ni requirements. Umesoma, unaweza saidia watu wa jamii, like vitu kama hizo. Na pia vile naona like watu wanachujwa, inaonyesha pia wanafanya kazi yao, na pia inamaanisha pia tunapata wale viongozi ambao tunahitaji. Na si ati mtu yoyote yale anaamka asubuhi anasema, oh, Asha leo nataka kuwa unajua mbunge, enda tu nachukua hizo makaratasi najaza na kuwa mbunge. Naona hizo vikwazo ambazo wanaziweka zinasaidia sana.
Rueben, watu zaidi ya 25 wametajwa kwenye hiyo orodha, list ya watu ambao wamepatiwa red card. Kwa hiyo wewe unaona Hili linamaanisha nini? Kwa sababu ni vyama vya kishirika vimejitokeza, wanaharakati kusema kwamba hawa watu wataki kwa sababu kadha kadha na kadha, na nyinginezo ni kuhusiana na kesi, wengine wana kesi za ufisadi, wengine walibanduliwa katika vyeo vyao. Unafikiri hili linamaanisha nini? Linatoa uzito gani? Lina signify kitu gani katika siasa za Kenya?
Kwanza ninashukuru sana Harit kwamba nimeishi kuona hizo departments za serikali kwa maisha yangu. Nimeishi kuona kwamba majina ya watu ambao kwa njia nyingine ama moja ni watu ambao wanaheshimika ndio, lakini wanaweza na wana fedha za kuweza hata kujitetea kwa njia nyingine ama moja, lakini wanakatazwa kwa sababu hii nchi ni yetu na kuna watu ambao walimwaga damu ndio tukafika hata mali tupo. Kwa hivyo kizazi cha sasa kidogo ni rahisi au kusahau ni wapi tumetoka, lakini ukielewa mahala Kenya imetoka na mahala tupo, utajua kuna watu walijitolea mhanga. Kwa hivyo sio sahihi tuachilie tu mtu yoyote bora una hela atuingie kwenye uongozi. Ni kama tunauza nchi yetu tukiangalia. Kwa hivyo mimi naunga mkono, hata ninapowania kiti changu mimi najua ikiwa ninaweza katazwa kwa sababu ya njia ya nimeshiriki kwa njia moja ama nyingine kwenye nidhamu ambayo haifai, basi ni sawa nikatazwe nisishiriki kwenye hii election. Mimi naunga mkono kabisa sana.
Sasa Kamata, unaona hawa watu watasikizwa kwa sababu ni makundi ya kijamii na wanaharakati kama Transparency International ni moja kati ya watu walijitokeza leo kuzungumzia masuala ya hawa watu ambao wengi wao wanakabiliwa na maswali mengi ya kimaadili.
Yeah.
Unaona watasikizwa kweli? Kwa sababu ukiangalia historia ya nchi mengi husemwa, lakini yanayofuatwa ni machache.
Lakini hayafanyiki. Okay, mi nitasema hivi, mi naona watasikizwa kwa sababu pia jaji mkuu Martha Koome alisema kabisa kama umeshtakiwa na ukapatikana na makosa, bado kosa ni lako, hata kama utaenda kuappeal. Na ile kuappeal haikusafishi. Alisema hata ukiappeal bado lazima, unajua ile kama ulishtakiwa na umepatikana na makosa, makosa bado yako. Kwa hivyo ile appeal haisemi umekuwa msafi. Kwa hivyo mpaka appeal iishe ndio usafishwe na appeal. Unaona? Kwa hivyo vile tulielezwa kabisa, hao watu wote waliappeal. I mean, walipatikana na makosa na wameappeal kesi zao. Kwa hivyo bado ni wachafu. Kwa hivyo sasa ndio wanataka kusafishwa. So mpaka appeal iishe ndio sasa wasafishwe. Kwa hivyo kwa sasa kama hivyo ndio sheria inasema wakae kando, unaelewa? Yaani sheria tunafuata sheria, hatusemi tumetoka nje ya sheria.
Ndio.
Kwa hivyo wakae kando, tufuate sheria, tungoje appeal zikipita vizuri. Sasa kama tarehe 9 haijafika bahati yao.
Lakini Rueben, unaona kwamba baadhi ya hawa watu wana wafuasi wengi. Wanasema kwamba na wafuasi wao hawajali vitu ambavyo hawa watu labda wanatuhumiwa kufanya na vitu kama vile, bado wanaona lazima tuwashikilie mikono. We unaweza kuzungumza nini kwa Mkenya ambaye anatusikiza sasa hivi kuhusiana na swala hili?
Ni kweli tuna changamoto kama Kenya. Nchi yetu kwa mara nyingi tunachagua viongozi kwa sababu ya ushawishi wa pesa sana kuliko maadili. Watu hawatilii maanani utu ama hiyo mtu ambaye ana uzoefu wa kuwa mtu ambaye anaweza linda tuseme sheria. Kwa hivyo kidogo mimi naweza ambia Wakenya wakati umewadia ambapo sasa sisi kama Wakenya ambao tunaweza kumbuka mahali tumetoka, tumakinike na tujue kwamba sasa hii jukumu ya kuamua ni nani atakayetuongoza iko kwenye mikono zetu. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya hata tunapoenda kwa uchaguzi wawe wamakinike, waone sio shughuli ya kupapaza mtu ama kumpendekeza kwa sababu ya ushupavu kwa kunena ama ushupavu kwa unajua kutumbuiza. Tuchague wale ambao wanaweza tuvukisha tuende tena lengo stage nyingine kimaisha kama Wakenya. Nakumbuka kama Tukio ambalo lilitupata hapa Nairobi ambapo rais aliingilia kati na akaenda zaidi ya ile ingetakikana hata kuweza kumtoa gavana wa Nairobi. Watu wengine waliangalia hiyo kitu kama ni kitu yenye sio sawa, lakini mimi najiuliza kweli Nairobi ni sura ya Kenya nzima. Haufai uchukue mtu mtukutu, mtu mwenye kila mtu anaelewa uchafu ambao unamzidi hata
Kwa hiyo baada ya hayo nafikiri tulisalia na gavana mwanamke, na sasa hilo ndio tunalizungumzia sasa hii leo, nafasi ya mwanamke katika siasa.
ni kweli.
Naona tangu waingie kumekuwa na utulivu kiasi fulani, ingawaje bado pia kuna vijimambo ambavyo viko nyuma havionekani onekani. Lakini Asha, hebu Martha Karua ni mmoja kati ya wanasiasa wanaotajwa kuwa shupavu katika siasa. Kuingia kwake katika siasa, kwanza wewe kama mwanamke unakuchukulia vipi?
Mimi naona ni kama ni mwanzo wa hii mazungumzo ya wanawake wanaweza kuwa viongozi. Pia like unaona ile kuna ile hiyo siku ambayo alikuwa anakuwa announced as running mate wa Raila Odinga, uliona vile like crowd watu walikuwa wanafurahia, ungesikia vile watu walikuwa wanasema, "Oh, mara ya kwanza tunapata mwanamke ako karibu na uongozi." So hiyo unaitwaje, nasema wazungu wanasema shift in power, like shift in even thinking. Tunajaribu kufikiria unaitwaje, tunajaribu kufikiria tofauti na vile watu walikuwa wanafikiria zamani. Sasa ukimuuliza mtu mwanamke anaweza kuwa kiongozi, anakuambia ndio, kwani kuna shida gani? Sasa pia mimi kama mwanamke unajua ina make life yangu inakuwa rahisi sana. Sasa unaweza enda shule, unajua unaweza taka kazi kubwa, unaweza hiyo confidence imerudi na unaweza sema
Lakini unajua hii si mara ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi pia kina Charity Ngilu waliwahi kuwa, Martha Karua mwenyewe pia ameshawahi kuwania urais, lakini msisimko mara hii unaonekana tofauti. Rueben, ni kipi ambacho ni tofauti kati ya sasa na kipindi hicho ambacho hawa wanawake hawa hawa walikuwa wanawania nyadhifa za urais? Unafikiri tofauti iko wapi?
Naomba nisichukuliwe kwa ubaya kwenye hili jambo, sababu kidogo kidogo mimi najua kidogo niko kando na wengi kwenye mafikiria yangu. Wakati ule Martha Karua bado alikuwa jinsi yake bado ilikuwa ya kike, si ni kweli?
Ndiyo, bila shaka.
Kwa hivyo si ati amegeuka akawa mwanaume, yeye bado ni mwanadada. Vile vile alikuwa wakati ule. So changamoto kubwa ambayo wanadada wanafaa wajue ni enzi ya kushikwa mkono na kupewa kitu kwa sababu unaomba ishaisha.
Imeisha.
Hapa hivi ni wewe ujitoe, ujitume. Martha hajapewa hii nafasi kwa sababu yeye ni wa jinsia ya kike. Hapana. Hiyo ndio ni plus, ni ongezeo kwa yale ambayo inampatia kipaumbele, lakini sio kwa sababu yeye ni mwanadada. Martha Karua ana qualify, amehitimu kabisa. Ni mtu amepitia mengi na amepitia mengi mbele ya umma. Kwa hivyo umma inamwelewa, inaona huyu ni mwananchi ambaye anaweza tushikilia. Kwa hivyo sio tu kwa sababu yeye ni mwanadada, hapana. Ni kwa sababu yeye pia alijituma na sio kwa sasa, alianza kujituma kitambo. Kwa hivyo hata William Ruto mimi najua hata kuwa president, lakini tayari anajituma, unajipata anajituma.
Unakwenda mbali sana. Unajua
Anajituma. Kwa hivyo hiyo wakati ikifika, Harit,
Waswahili wanasema usioe mke wa pili kabla hujaoa wa kwanza. Kwa hiyo usitangaze matokeo na ambapo hata kura bado hazijapigwa.
ni hisia zangu, ni hisia zangu ndugu.
Ni hisia zako tunaziheshimu, lakini pia
Na mimi najua wewe pia una zako.
kila mtu ana hisia zake, lakini angalau tufuate utaratibu ambao bila shaka sasa wewe unafikiria labda ina uzito gani katika siasa za Kenya kwamba Martha Karua mara hii ameonekana kuja na nguvu mpya kwa mujibu wa wanaomshabikia? Kama wewe ni mmoja wao umesema kwamba amepitia, ni uzito gani unaletwa katika siasa za Kenya sasa hivi? Inaleta labda kile tunachokiita maturity, ukomavu wa kisiasa, kuona jinsia hii pia inaweza, ama ni vipi? Wewe mtazamo wako unaona ni uzito gani unaletwa katika siasa za Kenya?
Kwanza nashukuru sana tumefika wakati ambao Wakenya wanaweza angalia kiongozi bila kuangalia ni wa jinsia gani. Kama sasa hivi ukiangalia serikali, it has three arms.
Si ni sawa? Hii ya judiciary Arit, unagundua hakuna mwanaume kule.
Ni wanawake wote, wanawake, jaji mkuu, naibu jaji mkuu, msajili wa
Wote wote kabisa, wote kutoka kwa hata secretary wao, yes, wote ni wa kike.
Kwa hiyo ogopi kwamba wanawake wana take over, na umekaa katikati yao wawili.
Siogopi, chenye nasema ni wanaume tutie bidii. Tutie, ni bidii tutie ili hizi nafasi zote zisiwaendee. Lakini ninashukuru kwa sababu ni kweli Kenya sasa hivi tumefika wakati utapewa nyadhifa ama utapewa afisi fulani, fursa ya kuserve, lakini si kwa sababu ya jinsia yako.
Fursa siko sababu
Ikiwa unaweza utapewa, ikiwa huwezi hautapewa. Na mimi nashukuru sana.
Kamata. Umesikia Rueben vile alivyo, ikiwa unaweza utapewa, ikiwa huwezi basi hutopewa.
Namsikia. Yeah.
Sasa wewe ni mmoja kati ya watu waliotoka katika jamii ndogo katika eneo la Taita Taveta.
Yeah.
Unaona kwamba kwanza unaweza?
Kwanza nitasema mimi naweza, sababu si nimejitokeza.
Haya.
Sawa sawa.
Mko wagombea wangapi wa kike katika eneo hilo na ujumla ni wangapi?
Kwa hiyo kwa eneo la Sagala tuko wagombea 10, alafu wawili ni kina mama.
Wawili ni kina mama.
Na wengi wetu tulikuwa tukiambiwa nyinyi kama kina mama msijitokeze, ngojeni mtanominatiwa. Lakini sisi tukasema hatutaki nomination, sisi tunataka sisi wenyewe tujipiganie. Alafu pia Rueben amesema that Martha amepitia moto ndio akafika pale amefika. Ni kweli kabisa. Lakini pia huu sasa ni wakati wa kina mama. Unaelewa? Hakuchaguliwa tu kwa sababu ya yale alipitia, alichaguliwa pia. Hiyo sasa ni plus, unaelewa? Alichaguliwa kwa yale alipitia na pia kwa sababu yeye ni mama. Sababu saizi mama anavutia kura, hiyo hatuwezi kataa.
Mrengo wa Kenya Kwanza wanasema kwamba watu wanapigia kura ajenda, sio jenda, yaani sio jinsia, lakini ni ajenda ambazo.
Sawa.
Huu msemo wewe unaochukulia vipi? Ni kweli kwamba wanataka kusema labda licha ya kuchaguliwa ni kwamba amechaguliwa kwa sababu watu wamuone labda ni mwanamke ndio apate zile zinazoitwa sympathy votes ama vipi?
Toa.
Wewe
Hakuna, ndio nakusema sasa hii ni ndio nakwambia iko na plus, ni agenda plus gender. Unaelewa? Zote tukicombine sasa unajua inapatiana a bigger explosion than just kuwa na agenda peke yake. Kwa hivyo sisi tunakubali kuwa Martha ni wakati wake na pia sisi kina mama saizi ni wakati wetu. Tukienda Tanzania sasa, ni nani alifikiria Tanzania inaweza kuwa na rais mama? Lakini ndio huyo ameshikilia na anafanya kazi vizuri kama Magufuli, si ndio?
Ethiopia.
Ako sawa, si ndio? Hautaki kukubali, hautaki kujibu.
Naogopa kulijibu hilo swali kwa sababu naogopa kulijibu kwa sababu
Ama niulize Rueben. Acha niulize.
naogopa kulijibu kwa sababu gani? Kwanza, unajua ukiwa raia wa nchi ile utaweza kusema kweli au la, lakini sasa sisi tutaona zile picha za nje, tunaweza kusema ndio, labda Watanzania wanaotizama sasa hivi waseme hawajui wanazungumzia nini, ama tunaweza kusema hapana, Watanzania wanaotizama waseme hawa pia hawajui wanazungumzia nini.
Okay. Kuna anafanya. Waseme hakuna Waseme
Lakini cha msingi ni kwamba ni utofauti unaonekana ulimwengu mzima kuhusiana na wanawake kupewa fursa na nyadhifa za uongozi, na bila shaka ni jambo ambalo limeleta msisimko mpya hususan katika karne hii, kila sehemu tukiangalia. Sasa hili pia mbali na kuleta msisimko pia limeleta hofu, na hapa nitarudi kwake Rueben kabla ya kuzungumza na Asha. Wanawake ni wengi, wewe mwenyewe umesema katika mahakama wanawake ni wengi sana. Sasa katika siasa pia tunaona wanawake pia wameanza kuwa wengi. Mathare, una wapinzani wangapi wanawake?
Mathare, kusema ukweli, kwa kinyang'anyiro cha mbunge
Ama wameogopa?
kidogo sio kuogopa ile ground na ninajaribu kushawishi wenzangu. Ya Mathare ni mtaa. Sisi tunaweza survive kule kwa sababu unajua tume grow up hapo hivyo.
Lakini
Lakini sio rahisi kwa mwanadada pale.
Asha,
Sio rahisi Mathare kwa mwanadada.
wacha nikukate kauli kwanza nimsikize Asha anasema vipi. Ni kweli anasema sio rahisi kwa mwanamke ku
Naungana naye kabisa kwa sababu pia ukiangalia mimi kama Asha nikisema okay, leo nawania ubunge, mtu ataniuliza swali ya kwanza, wewe Asha umeolewa? Kama uko na tabia gani? Unavaa like unavaaje? Hizi masuala ambazo sisi tunaulizwa wanaume hawatawahi ulizwa, unaona?
Mwanaume anaweza kuwa na bibi watatu wanne, ni sawa.
Lakini Mathare, amezungumzia Mathare.
Ehe.
Tukizungumzia Mathare labda pia tunaweza ivuta karibu Kibra na maeneo kama hayo kwa sababu ya ule ugumu wa maisha. Na
Na pia ukiangalia inaitwaje hiyo hizo ma area vile ambazo like vile ambavyo wanaishi ni zile wanaume ndio wanaongoza familia. Unaona, baba ndio ananunua chakula, analeta kwa nyumba, anafanya kila kitu. Sasa mi kama mwanamke tuseme nimetoka Kibra, niseme oh, leo nawania unajua ubunge wa Kibra, mtu swali ya kwanza ataniuliza wewe nyumba gani unaisimamisha, nyumba gani una nini unalisha watu.
Kwa hiyo Asha, umekubali kwamba wanawake ni dhaifu?
Sasa si wadhaifu, lakini ukiangalia pahali ambapo tumetoka, unaona Afrika wanaume ndio wanaongoza. Hata kama Martha Karua ndio leo siku moja atakuja kuwa unajua rais ama nini naibu wa rais, ukiangalia bado zile tabia, unaona zile tabia ama ile image watu wako nao nini kuhusu wanawake bado ni ile ile, unaona.
Kamata, tuseme haukuwa Sagala, uko Mathare, bado ungesimama kuwania UMCA?
Yeah.
Kwa sababu nafikiri Rueben, kama nimemwelewa vizuri,
Fikiria ajibu vizuri.
Mimi wacha nijibu. Najibu nafikiria. Mimi nimelelewa Eastlands, sawa sawa, na nimesomea St. Teresa's Girls.
Karibu na Mathare tu pale.
Mathare nilikuwa mtaa yangu, unaelewa? Kwa hivyo mimi nasema kama ni mimi ningesimama, unaelewa? Najua zile challenges ziko Mathare. Na unajua saa zingine sisi wanawake hatusimami kiti ati lazima ushinde. Lazima, sababu tunatengeneza njia yetu, unaelewa? So lazima tuanze mahali. Sasa tukisema tutaanza kuogopa, unaelewa?
Ndio.
Ni nani sasa ataonesha wengine kuwa inawezekana? Kwa hivyo polepole, hata mimi kama ni Mathare ningekuwa pengine ningekuwa pale na Rueben, nianze. Unajua sisi kikwetu tunasema unafyeka, unaenda kufyeka, ndio mwenzako akikuja baadaye anapata mali pako sawa, anaweza kapita.
Pako safi.
Kwa hivyo kama mimi kama mama, hata Mathare ningesimama tu.
Rueben, turudi kwako. Umezungumzia ugumu wa maisha pale Mathare. Unamaanisha nini hasa? Unajua Asha amesema ni kweli kwa upande mmoja, Kamata anasema ni mazoea tu, ukiaminisha wewe kufa gari kufa dereva.
Kusema ukweli, ninaomba baada ya miaka 5 maisha yamebadilika Mathare, lakini wacha nisidanganye kwa kusema ni rahisi. Ni ngumu sana. Pale Mathare kuna watu hata chakula cha leo jioni sasa hivi hawajui watakipata vipi. Sasa wewe kama mama, na hiyo ndio mazingira ambao unaishi, unaona priority na change. Unanipata? Kwa sababu sasa kwa mara nyingi unajua jamii inasimama kwa sababu ya mama. Na ndio kwa sababu unakuta wanaume wengi labda tunaweza kuwa na hiyo nafasi ya baada ya kutafuta bado tucheze siasa. Unajua siasa pia unaweza ingia na ukose. Lakini sasa mama haezi pale Mathare, ni ngumu mama achukue hiyo chance ya kusema wacha ni risk watoto wangu na mapato yao ili nijaribu siasa. Ndio kwa sababu unaona kwa mara nyingi Mathare ni changamoto kubwa sana kwa wanadada. Lakini vile dadangu amesema ni sawa, hata dadangu amesema ni sawa. Mimi mali niko naangalia kivyangu.
Uhalisia wa mambo ulivyo.
Mimi naiangalia hivi, Arit, wacha nikwambie pale Mathare wakati utafika ambao wamama watakuwa pia na hiyo nafasi, lakini kwa sasa ndio wengi wanatamani, lakini ile ground haiko sawa kabisa, haiko sawa kwa sababu pale ni siasa ya fujo, ni siasa kila wakati ukienda kwenye ground saa zingine ni ngumu uende kwa ground ukose kuona damu imemwagwa. Unanipata?
Lakini huoni kama labda angesimama mwanamke ama wangesimama wanawake na sauti zao na jinsi ya kuapproach wale ambao wanataka kuwawakilisha, huoni kama zile fujo labda zingepungua kwa sababu wanasikiza sauti ya mama?
Yeah.
Unajua akiona wanaume
Sisi tumezaliwa pale.
Nataka kuongezea hiyo swali kwake. Sababu unajua saa zingine mama analeta, unajua mama akiingia mahali kuna kuanga na utulivu fulani, unaelewa? Lakini mtu akiona mwanaume, yani vita inakuwa sasa ni vita, si huyu ni mwanaume kama mimi, wacha tupigane, unaelewa? Lakini mama akiingia, unajua mtu hata kama alikuwa anataka kupigana anarudi nyuma kidogo, sababu hata tumeona tumekuwa unakuta kwa mkutano, ukiingia mkutano ukiwa na wanaume peke yake, vita zinaweza kuwa kali zaidi Na kama mkutano huo huo uko na wamama kiasi. Kwa hivyo ndio tunasema pengine
Unajua, tukiongea juu ya hiyo jambo theoretically, then what my sister is saying ina make sense. Lakini tukiongelea kama vile ilivyo kwa ground
kwa ground
Kwa ground.
ni tofauti. Na wacha niwaambie ukweli. Wamama ambao wanaweza lead, ambao wana hiyo kipawa cha kuongoza Mathare pale Mathare ni wengi tu sana. Lakini changamoto za Mathare haziwaruhusu. Ni sisi kwa sasa tuchague mtu ambaye anaweza leta huo mwanga ili hiyo nafasi sasa ipatikane ambayo kidogo mwanamke pia ako na hiyo nafasi yake. For example, mama mboga wengi tu wanatamani wapewe hata mkopo, unanipata? Lakini unajua wakati una apply mkopo wa kusaidia hiyo biashara yako ndogo, wewe ni mama mboga, hauta kuwa appraised na benki kwa kiwango sawa na yule mama mboga ambaye ameweka kibanda chake Lavington. Kwa nini? Pale Lavington benki inaangalia kama kuna stability. Unanipata? Kwa hivyo hii biashara yako kidogo haita kuwa affected, sio riski sana. Lakini naona mama mboga wetu, wamama wetu pale Mathare, benki inatuangalia kana kwamba kuna insecurity. Kwa hivyo leo anaweza fungua, kesho anaweza kosa kufungua.
Unaweza fungua biashara kumbe unatoa sadaka hiyo siku.
Ukiangalia upande ya health, hata sewage system yetu haifanyi. Nanipata? Kwa hivyo huyu ni mtu unaweza mpatia hiyo loan na kesho awe ni mgonjwa, hata akwe mgonjwa miezi 2. Unanipata? Kwa hivyo risk na situation yetu pale Mathare kusema ukweli ni tofauti, sio hivyo ideal vile dada yangu anaangalia.
Ndio. Uhalisia
Labda ile Mathare yenye aliacha ni tofauti.
ni tofauti.
Oh, siku hizi imebadilika.
Sasa
Kwa sasa ni sisi tutie bidii kama wana Mathare,
mulete hayo mabadiliko.
tulete hayo mabadiliko, kukuwe na security, kukuwe na maji, kukuwe na sewage, polisi watuheshimu.
Naam. Bila shaka.
Mathare kijana sasa hivi vijana washaingia kwa nyumba, kwa sababu ikifika saa 1 polisi anaweza mshika yeyote saa yoyote bila makosa, unanipata?
Bila shaka hoja yako
Lakini hao polisi pia, nikimalizia Harith, ninashukuru sana polisi ambao wako Mathare kwa sasa, wana utu sana. Unakuta mtu kijana kwa sasa anaweza fanya kosa na anashikwa, alafu anaongeleshwa na anaambiwa tafadhali tusikukute tena, unanipata?
Bila shaka nafikiri kila polisi anajitahidi upande wake, lakini wengi utakula makofi kwanza.
Kwa hivyo
Na tunakwenda mapumzikoni, lakini bado tunayo. Itakaporudi tutataka kujua kweli kile anachokifanya mwanamume mwanamke anaweza kukifanya hata maradufu. Yote tutakuwa tunayazungumza na Asha Rueben na vile vile Kamata hapa katika hoteli ya Fairmont The Norfolk hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, hatutachukua muda mrefu, tutakuwa nawe hivi punde. Hizo hapa katika hoteli ya The Norfolk ambapo tunazungumzia nafasi ya mwanamke, na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, unaweza kushiriki kupitia mitandao ya kijamii kutupa maoni, maswali au mapendekezo yako kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, nafasi ya mwanamke katika siasa au siasa na jinsia ya kike. Asha, kuna msemo ambao wanawake wanapenda sana kuzungumzia, wanasema kile anachoweza kukifanya mwanamume basi mwanamke anaweza kukifanya hata zaidi.
Rueben.
Naona umecheka, kicheko kina maana mbili, ni kweli au si kweli?
Kibiolojia si kweli, lakini kwa hizi kazi zingine kama tuseme kuwania uongozi, kuwania kutafuta kazi, kufanya hizi vitu ambazo watu wanafanya duniani ni sawa. Na pia saa zingine pia unajua watu hutumia hizi misemo kujaribu kudhalilisha wanawake, wanakuambia ah, wewe huwezi beba hii meza, unaona? But sasa sisi tukisema mwanamke kitu ambayo mwanaume anaweza fanya, sisi tunaweza fanya even better, tunamaanisha kuwa tuko na hiyo inaitwaje emotional Yani tunaweza hiyo emotional capacity. Unaona, mwanaume ukimkasirisha hapa ataamka aende. Mwanamke atakuwa acha tu tujaribu kusolve maneno, tuongee, tujadiliane na vitu kama hizo. Sasa hizo ndo vitu ambazo sisi humaanisha tukisema hivyo. Sasa ndo maana tukienda mbele tunasema wanawake waendelee kuongoza, kwa sababu mwanamke akiongoza nchi ni sawa tu na kuongoza nyumba yake. Ata make sure watu wamekula, ata make sure watoto wako sawa, ata make sure wameenda shule, ata make sure vitu ziko sawa. Unaona, mwanamke anaweza handle vitu 20 at the same time. Mwanaume hawezi. Mwanaume ata watch mpira, unamuongelesha hata hakusikii. Unaona, hizo ndo tunamaanisha tukisema vitu kaa hivi.
Hiyo dhana umeizungumza, mimi sitaki kukubaliana nayo 100% kwa sababu tunazungumza wewe namsikiza mwelekezi wangu na bado na lakini nani Kamata, umemsikia Asha anasema kwamba mwanamke anaweza kufanya kile ambacho mwanamume anakifanya.
Nimemsikia.
Kwa hiyo ni kama tunazungumzia lile swala la usawa katika mambo mengi tu ya uongozi, ya kila kitu. Kuna nafasi moja ambayo ilitolewa mahsusi kwa wanawake inaitwa Woman Representative.
Rep.
Ni kama wanawake wanapewa bure. Unaonaje itolewe? Kwa sababu wanawake wanaweza kufanya kile wanaume wanaweza kufanya. Mtazamo wako? Kwa sababu ni kama
Wacha kwanza niongee juu ya hiyo nafasi. Unajua kwanza hiyo nafasi, saizi Rueben leo akikuwa MP wa Mathare, atakuwa akipewa karibu 160 million, si ndio?
160 million.
Yeah, 160 million per year ya kufanya miradi
CDF.
Oh yes, yes.
CDF, si ndio? Lakini hule mama anapewa pesa ngapi? Ndio tumepewa nafasi, lakini mbona utupatie nafasi nzuri tena urudi utufinyilie mali kwingine, unaelewa? Mimi ningependelea pia kama huu mama anapewa hii nafasi, pia ye apewe uwezo kama mwenzake upande ile ingine, sababu si wote wanaitwa MP.
Lakini huoni kwamba labda hii nafasi kwanza imetolewa kwa ihsani, kwamba maadamu ni mwanamke wacha tumpe. Alafu imani yangu ni kwamba katika eneo bunge constituency wale MCA wanafaa kushirikiana na wawakilishi wa jinsia ya kike pamoja na mbunge wa eneo hilo, kwa hiyo pamoja na labda gavana na kwa hiyo kila mtu isemekane apewe kitu chake, itakuwa ni kama kuna sasa wewe umewekwa pale labda kuhakikisha yule pesa zinatumika zinavyofaa kutumika, na kwa sababu ikisemekana kila mtu atumie, nani atamwangalia mwenzake atakuwa anatumia vipi pesa?
Yeah. Sawa. Mimi hii nafasi sitasema itolewe. Sawa sawa. Kwa vile mimi kwangu naona pia inasaidia kujenga wanawake kisiasa. Unaelewa? Sababu mtu akikaa pale anaelewa, anaenda bungeni, unaelewa? So ni kama hii nafasi tumepewa sisi kama kina mama tujijenge. Kwa hivyo mimi sitasema itolewe, ibaki pale pale.
Na umeona wanawake wamejijenga kweli, wamejijenga kisiasa ama wamejijenga kiuchumi kivyao? Manake woman rep ama hao wawakilishi wa kike maeneo mengi watu wanawalaumu, wanasema hatujui amefanya nini tangu achaguliwe. Yeye mwenyewe hata hajui majukumu yake ni yapi.
Na ndio sababu nakwambia ule mgao wake anapewa. Kwanza women rep unajua ni ya constituency, ni ya constituency, sorry, ni ya kaunti nzima.
Ni account, ni account.
Sasa ndio nakwambia umepewa kaunti nzima, alafu ule mgao umepewa ni mdogo, unaelewa? Haya, alafu on top of that, ngoja ngoja nimalize.
Lakini si unashirikiana na wenzako?
Alafu tena zile pesa wale zile za ngafu, ukijaza ile proposal tena ikuje mpaka wapi? Nairobi, ndio ipate approval, ndio sasa irudi tena kwako. Unaona sasa? Lakini kwake kesho Rueben akikuwa mbunge ni pale pale ofisini kwake, unaelewa? So unakuta yeye pale ako na komiti yake, ako na kila kitu chake, so yeye atafanya na ataonekana. Lakini yule women rep atafanya na mgao mdogo, kaunti nzima, unajua hamwezi fanana. Na ndio sababu hata saizi hata pale mimi natoka, watu wengi wanasema women rep hajafanya chochote. Kwanza hata afadhali sasa huyu ule mwingine ule wa kwanza ule mula hakuna kitu. Walisema hakuna mama, huyo mama hakuna kitu chochote alifanya.
Lakini mimi nafikiri kwa mtazamo wangu, labda Rueben utatoa maoni yako kwa kile nitakachokizungumza, kwa sababu wewe ni mwanamume na mimi ni mwanamume.
Yeah. Kwani hapa ni women versus men tena?
Hawa wawakilishi wa wanawake, mtazamo wangu ni kwamba wanapaswa kufanya kazi mbali na kwamba hawana mgao ambao wanao ambao utawasaidia kufanya mambo, wanafaa kwa sababu maendeleo hayapatikani iwapo mtu atafanya kazi peke yake.
Umoja ni nguvu. Kama viongozi, nafikiri pia hata kama wewe ni mwakilishi mwanamke unafaa kujua mbunge wako anafanya nini, mfanye bidii nyote kwa pamoja, umsaidie kimawazo, ndio mkionekana mahali mnafanya kitu, pia mwakilishi mwanamke anaonekana. Lakini kama wewe mwakilishi mwanamke huzungumzi na wabunge walio katika kaunti, sasa watu watakuona unafanya nini? Itakuwa tu ni vita watu. Sijui Rueben unaichukulia vipi? Kwa sababu mimi nafikiri kitu kinachopelekea hawa wanawake kuanguka mtihani ni hawataki kushirikiana na viongozi wengine katika kuleta maendeleo kwenye ile kaunti iliyopo.
Unajua,
Sijui mtazamo wako ni upi?
kwanza wanadada wa Kenya wanafaa washukuru wananchi wa Kenya wa kiume sana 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 kwa sana, na nitawaelezea ni kwa nini.
Naona Asha anacheka hata. Kwa nini?
Unajua wengi wako na hii wana hii
Fikra kwamba
fikra kwamba women representative lazima awe mtu wa kike. Sio kweli. Mtu yule yoyote wa jinsia yoyote anaweza vai kwa hiyo nafasi kama women rep. Kwa hivyo sio, ni kweli, sio kwa sababu ya dharau ndio kama wanaume tumeacha hiyo kiti, ni kwa sababu ya heshima na upendo wetu kwa hiyo jinsia hapa Kenya.
Unanichanganya kidogo eh? Asha, nakubaliana naye.
Kwa sababu nionyesheni mwanaume mmoja ambaye amejitolea kupigana na dada yetu yoyote kwenye hiyo kiti ya women rep. Yet kulingana na constitution yetu, hata mimi, hata we ndugu yangu,
Taleta maswali mengi.
waweza shughulika kuwania hiyo kiti na ikubalike.
Ruben. Mimi sitaki Ruben.
Sasa we angalia heshima yenye wanaume wamepea wanadada Kenya, wakasema okay, hii tunawawachia.
Sasa Rueben, zuia tu hapo hapo. Naona kichwa kinatikisika upande wa Asha. Asha, unasema vipi?
Ukiona ni kwa sababu gani tulipatiwa hizi viti, ni kwa sababu ya ukosefu wa heshima kwa wanawake. Unaona?
Kwa hiyo sio heshima, ni ukosefu wa heshima.
Si heshima, ni ukosefu wa heshima.
Rueben, utarudi kuzungumza, naona umempiga jicho lingine kali sana eh? Kwa hiyo
Kama kungekuwa na ukosefu wa heshima kweli, kusema ukweli, mimi sioni mwanamke mwenye angeshinda hiyo kiti ya women rep.
Hebu angalia zamani watu kama Charity Ngilu, Wangari Maathai, wale wanawake ambao walijitokea wakasema tunataka kuwania upresidency, unaona?
Okay, tuseme kama kuna wanawake wangeshinda hiyo kiti ya women rep, ingekuwa maybe 30%. A majority bado wangekuwa wanaume, lakini wanaume walijiondoa kwenye hiyo nafasi.
Haya, hapana.
Kama hiyo statistics ni wrong, mbona basi hata sasa hivi wanawake wameruhusiwa kuvai as MPs, si ni kweli? Mbona wanaume bado ni wengi kwenye hiyo parliament?
But wewe mwenyewe ulisema ni ngumu, wewe mwenyewe ulisema ground vitu ni ngumu kwa wanawake.
Kamata ulikuwa
Ni kweli, ni kweli, lakini bila ni kweli, naelewa kabisa, lakini kuna heshima yenye wanaume pia wamepeana kwa kutaka, kwa hiari yao,
Sasa unaelewa sasa unarudi ku
Mimi nasema hivi.
wakaamua hii nafasi wacha tuachie wanadada.
Mimi nataka kusema hivi.
Tumsikize Kamata anasema.
Unajua kama kweli wanaume wana heshima kwa wanawake, mbona wameshindwa kupitisha two-thirds gender rule? Kama wako na heshima, unaelewa? Na unajua hiyo tu ndio ile heshima wangetupatia, waseme hapa bungeni tunaona kuna shida, wacha tulete tukue, at least tulete usawa, unaelewa? Kwa hivyo hiyo ndio heshima sasa, hiyo ndio heshima sasa
Labda heshima labda heshima
Hapana, hapo tunachanganya vitu mbili hapo Hariti.
wangetupatia. Hatuchanganyi.
kipi na kipi?
Tunachanganya vitu mbili hapo. Kitu cha kwanza, two-third gender haingepitishwa kwenye hii bunge kwa sababu then tungekuwa na confusion ya constitution yetu. Unanipata? Wangepitisha basi bunge ingevunjwa kwa sababu sasa ni nani angechomolewa kutoka kwa bunge ili mwanamke aletwe?
Kwa sababu
Tungetumia formula gani?
nakumbuka
Na hiyo
Lakini
pia
ndio
sasa hivi tunapoenda kwa election utakuta kuna fedha mingi sana inapewa wanawake. Najua wewe tayari ushapewa Ni kweli.
Sijaona. Hebu niambie wapi?
Kuna hizi mashirika za
Utakuta fedha, ni kweli. Mashirika zinapewa wanawake, wanawake wako na pesa kila mahali. Kwanza kwa sasa.
Itabidi nimuone kando akitoka
Sijaziona. Hebu tutaonana kando nione hapo mahali watu wanapewa.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Kuna pesa kila mahali, kila upande ya kwenda kwa
Kamata, itabidi nikutafute baada ya hapa,
Nakwambia.
wanawake. Sasa hivi mwanamke ambaye anataka kuwania kiti chochote, 100% financed, funded fully.
Hizi NGOs zinapeana.
Yes. Sisi tunaambiwa nyinyi ni wanaume. Sasa mimi kidogo nimeanza kuona kukua mwanaume ni kuwa kiwete tena.
Sasa hiyo gender rule ambayo tunaizungumzia, ambayo ni sheria ya jinsia, tunaizungumzia sana, imekuwa na changamoto chungu nzima kupitishwa katika bunge, lakini tuseme hata ingepitishwa, lakini inaonekana wanawake wenyewe pia ni kama vizingiti vya sheria kama hizi. Mfano, wanawake wamesimama kutaka kuwania urais, Ngilu alisimama, Martha Karua alisimama na wengineo kuwania nyadhifa tofauti, lakini unakuta wanawake wale wale hawampigii kura mwanamke mwenzao. Tatizo linakuwa wapi, Asha?
Mi nawasamea kwa sababu ukiangalia tukigrow up sisi kama wanawake, ulikuwa unaambiwaje? Mwanaume ndo anaongoza familia.
Exactly.
Ukimaliza shule usome ndo uolewe na mwanaume ambaye atakulinda. Sasa sisi tulilelewa tukijua mwanaume ndio kiongozi. Sasa hawa wanawake tuseme Martha Karua ile siku alijaribu kuwania presidency, watu walimuita lini, akili yake si sawa.
Lakini mambo yana
Watu walikuwa wanamwambia ile siku alienda Uhuru Park akijaribu kustopisha, unajua like construction, watu walimuitaje? Si mwanamke si sawa, unaona? Sasa ukiangalia wale wanawake walijaribu zile unajua walijaribu hizo masiku waliitwa wenda wazimu.
Nafasi.
Sasa ukiangalia pia hiyo ni ile notion yani tulikuwa socialized, tulilelewa tukijua wanaume ndio viongozi.
Yeah. Kiongoza, yeah.
Sasa mpaka ile siku hiyo idea itatoka kwa vichwa zetu, ndio wanawake wataanza kuongoza bila tashwishi.
Itatoka.
Kwa hiyo unaona lini labda hiyo kasumba inaweza kutoka?
Ndio maana hizi vitu kama 2/3 gender rules zinasaidia juu sasa kuna education, kuna hizi civic education kwa community, hizi mashirika za NGOs zinaenda mtaani zinaambia wanawake unaweza ongoza, usione tu mwanaume pekee anaweza ongoza. So ukiangalia hizi kazi zinafanyika kwa ground zinasaidia sana. Na hatuwezi amka leo tuseme tumechange mindset yetu, hapana, itachukua muda.
Muda.
Hata ukiangalia kupigania ukoloni ilichukua muda. Kila kitu inachukua muda.
Sasa mimi nataka nikuulize swali ambalo litakuwa la kibinafsi kidogo, lakini naomba ulijibu bila kumtaja mtu, bila kutaja kitu. Taita Taveta, nafikiri kuna wagombea pia wa kike ambao wanataka kuwa magavana. Wewe kura yako kama mwanamke, una imani utaipeleka kwa mwanamke?
Mimi kura yangu ni ya mama.
Una uhakika?
Sawa sawa.
Sio kwa sababu tunazungumza.
Anasi kwa sababu ni mama. Sawa. Ni kwa sababu huyu mama ako na uwezo wa kuongoza. Unaelewa? Taita Taveta saizi kuna wamama wawili wamesimama ugavana, walikuwa watatu lakini mmoja alinyang'anywa tikiti naweza sema. Lakini walikuwa watatu. Kwa hivyo saizi wamebaki wamama, wamebaki wanawake wawili.
Lakini
Na ni watu wako sawa, wamesoma, wana uwezo, wamejipanga, unaelewa? Yaani wako finance well, wanapiga kampeni zao vizuri.
Kwa hiyo mambo ya Rueben amezungumza, pesa ziko kila mahali, left right and center, ni sawa.
Nakwambia wamejipanga, hawajapangwa.
Sasa Rueben, tunaona wanawake ni wengi sasa hivi wanajitokeza katika nyadhifa mbalimbali. Katika uchaguzi huu mwaka 2022 unaona kwamba uwezekano upo wanawake kuchaguliwa kwa wingi ikilinganishwa na miaka mingine iliyopita?
Ombi langu ni sisi wote, hata sisi wote hapa.
Huyu Rueben ni Mswahili huyu.
Tuache kuangalia jinsia kama factor ya leadership. Kusema ukweli, hakuna mtu anaweza kuwa kiongozi kwa sababu yeye ni mwanadada.
Unajua kwa sababu Unajua kumekuwa na mwamko mpya, kumekuwa na kile
Kuwa mwanadada ni kukuwa binadamu, lakini ni tofauti. Kuna binadamu hata wa kiume ambao bado hawawezi wakakuwa viongozi. Unanipata ndugu yangu?
Bila shaka, bila shaka
Kwa hivyo jinsia ya mtu isiwe ni kitu ya kufanya kiegezo ya kuonyesha kwamba huyu sasa kama dadangu anawania UMCA.
isiwe kigezo, basis ya kucha.
Kwani kuna madada wangapi kule ambao hawasimami? Unanipata? Kwa hivyo mimi vile naiangalia, bora Kenya ichague wale ambao wanafaa.
Kwa hiyo unaona labda
Whether kama awe ni mwanadada ama wa kiume, hiyo isiwe ni mjadala, kwa sababu kuna wenye watakuwa wanadada, kuna wenye watakuwa wa kiume.
Dada ama
Bora mradi ni mtu ambayo anastahili, ana huo uwezo.
Kwa hiyo wasiwasi wako kidogo labda ni kwamba huenda wanawake wakapigiwa kura kwa sababu ya sympathy, kwamba ni kwa sababu ni wanawake.
Itakuwa ni makosa kupigia wanadada kura kwa sababu ya sympathy. Mimi nataka tukipigia kura Martha, tunampigia kwa sababu Martha amehitimu. Anipata? Dada yangu akipata kura, apate kura kwa sababu ana huo uwezo, sio kwa sababu yeye ni mwanadada. Yeye hapa hivi anasema kwa sababu yeye ni mwanadada apewe. Mimi nakataa. Ikiwa hana hiyo uwezo na yeye ni mwanadada, anyimwe.
Sasa mimi ni mwanadada na nina uwezo. Ama unataka niseme mimi nina uwezo na mimi ni mwanadada?
Sasa hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Uwezo utangulie.
Yote ni sawa, unaelewa?
Uwezo uje mbele.
Kwa hivyo uwezo uje mbele alafu ndio niseme mimi ni Lakini unajua,
Alafu sasa jinsia.
Asha,
acha niseme kitu. Unajua tunaambiwa ati sisi wanadada we are playing the gender card, unaelewa?
Kadi.
Lakini the minute nimesimama mbele ya watu hivi, I mean, kila mtu anaona mimi ni mwanadada, unaelewa?
Kila mtu anaona jinsia yako.
Siwezi kasimama hivi watu wanaanza kusema huyu ni mwanaume ama ni mwanamke, unaelewa? So unajua hiyo mambo ya kuambia watu ati tunacheza the gender card, hakuna kitu kama hicho.
Hata
Mimi nikiamka mtaona tu mimi ni mwanamke, alafu nitaanza kuelezea.
jinsia kwanza.
Lakini unajua
Wewe ukisimama Rueben, watu wanaona huyu ni mwanaume, alafu wataanza kujielezea, unaelewa?
Ni mwanaume.
So there are some things we cannot, hatuwezi kimbia, ziko hapo, unajua?
Ni reality.
Yes, it is the reality.
Iko.
Lakini sasa ndio tunasema, unajua hata ukisimama mbele ya watu, unajua watu watakuona watasema ni mwanaume kwanza. Sijui kama unanielewa. Alafu ndio ngoja sasa wasikie, wacha tusikie anatuelezea nini.
Ako na sera.
Unaelewa? Sera zake ni zipi?
Lakini je,
Unaelewa? Najua.
wajua nitakaposimama hapo mbele na waone kweli mimi ni mwanaume, hawatanikataa kwa sababu mimi ni mwanaume. Si ni sawa?
Hawatakukataa. Ni kabisa.
Sasa mimi nasema hivi, wewe pia simama pale.
Kuna zile
Bado hawatakukataa kwa sababu wewe ni mwanamke.
Mimi ni kabisa.
Sasa wacha wakukatae kwa sababu hauwezi.
Ndio nasema.
Sasa
Lakini nyinyi kusema kwa sababu mimi ni mwanadada nipe, hapo ndio mimi sitaki sasa.
kwa sababu kumekuwa na
Sababu mimi tayari nina vijana wawili nimezaa
kuna wale pia
Hata sisi,
kwa nyumba yangu.
wanasema Ruben,
Sasa nyinyi mtaka kuniambia hao vijana wasiwahi kuota
hata mimi.
Asha unasemaje?
kuna wale wanaume pia usimama wanasema kwa sababu mimi ni mwanaume nipigie kura.
Nipe.
Kwa hiyo
In fact hao ndio kwanza ni wengi.
Kuna wale, si ndio? Hiyo nyinyi mnacheza hiyo
pande zote mbili kuna wale wanatumia
Hapana,
Wanatumia hiyo
jinsia, kadi ya karata ya jinsia,
kwa sababu kuna ile ukisema mimi ni mwanamume, kuna zile vitu mtu
the gender card.
confidence ambazo unazileta kwa.
bas, na kuna zile vitu mtu anakuongezea.
hiyo ni kukosa nidhamu.
Huyu ako na familia, ako na watoto, anaweza provide, ako na hizo zote unawekewa kwa mfuko wako.
Bas.
Sasa hiyo ni sawa.
Mwanamke akisimama, huyu ni mdhaifu. Huyu ako lazima, kama ana bwana huyu hata usimsikize.
Bas.
Huyu hata venye amevaa, huyu hata akae anaweza ongoza.
By the way,
Wanawake wakisimama vitu mingi sana mbaya nini husemwa juu yao.
unajua mtu kama Martha Karua ni mwanakike ambaye alidivorce. Si ni kweli?
Kweli.
Wewe unajua ingekuwa alidivorce huu mwaka, basi hiyo uzito wake ungepungua kura kwa baba.
Najua.
Na unajua ni kwa nini? Sasa hivi tunamwamini kwa sababu hata kando na hiyo divorce, baada ya hiyo divorce, je, ni mtu ambaye anaweza simama? Ni mtu ambaye tunaweza mtegemea hata na hizi shida zote pamoja. Kwa hivyo tunasema hivi, mwanadada ana nafasi lakini ajitume.
Na kuna kitu kwanza, na kuna kitu nataka kusema juu ya hiyo.
Asante sana. Kauli ya mwisho, na kwa sababu muda hauko nasi, Kamata, kauli yako.
Yaani kwa hivyo unaona vile tu hata amerudi tu kwa ile mambo tumesema ya stereotype. Yaani kuna vile tumewekwa.
Stereotypes
Yaani huu mama akidivorce leo, kwa sababu amedivorce lazima akae muda fulani tuone kama anaweza akaishi peke yake bila
akaishi miaka nyingi na hakuolewa.
Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto, challenges ambazo wanawake
huyu bwana. Unaelewa? Ndio tunasema. Na unaona sasa hata hapa hapa bado zinajitokeza.
Na hakuolewa tena. Sasa inamaanisha bado
Hapana,
Unaelewa?
ako na ule mwingine. Hivyo najua
hapana.
Kwa hivyo
usema.
Mimi nawahakikishia Harith.
unaona ndio tunasema. Kwa hivyo kama haizi kasimama peke yake, huyo mama hatumtaki. Unaelewa? Na ndio tunasema sisi kama wanawake tuko na changamoto nyingi.
Lakini akiwa anaweza kusimama peke yake pia imani inazidi kwa wanaume.
Sasa kwa wanaume, unasikia?
Miongoni mwa
Wabosha, Wabosha, Wabosha.
Sasa Asha, haraka haraka tumalizie kwa sababu dakika nasikia ni moja kutoka kwa mwelekezi wangu.
Kidogo kitu moja.
Hivi inawezekana kwamba tunajua takwimu wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Inawezekana kwamba wanawake waungane, wapigiane kura na waongoze nchi? Kuna uwezekano wa namna hiyo?
Kuna siku itafika, aste aste, si ndio? Mwendo wa polepole, siku moja tutafika. Ni Kazi kwa mimi, wewe, wanawake wengi wale ambao wale pia wanaume wana believe in women empowerment, wakuje kwa ground tujaribu kusaidiana, but siku itafika. Na ukiona pia ma politicians hutumia hiyo kadi sana. Ukiona wakifanya campaign wanataka wamama ndo wakuje.
Ndiyo.
Wanasema mama ndo atamka asubuhi aende akakupigie kura, si mwanamume. So pia wao huona hiyo.
Asante, asante. Mimi naona kuna mengi ya kuzungumza na utamu, jinsi muda unavyoendelea utamu ndo unazidi. Rueben amejishika hivi, ana mengi ya kuzungumza, lakini utaniwie radhi, muda haupo nasi, lakini asanteni sana kwa kufika hapa katika meza hii ya mazungumzo.
Tumemharibia siku.
Jina langu ni Harith Salim. Tumepata kujua japo kwa uchache tu kuhusiana na nafasi ya mwanamke na ni yapi yanawezekana, yapi hayawezekani, lakini mengi zaidi yatakuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kumbuka at KBC Channel 1 Twitter na vile vile KBC Channel 1 YouTube. Mjadala unaendelea, unaweza kutoa maoni yako kwa yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza. Sina budi la kuhitimisha kikao chetu siku hii ya leo. Jina langu ni Harith Salim. Hii imekuwa Kenya Yaamua. Leo tulikuwa tunazungumza siasa na jinsia hapa katika hoteli hii ya The Norfolk hapa jijini Nairobi. Wakati mwema.
Yaani time imeisha.